Ni dawa ipi bora mtu atumie, aweze kuona faida ya ARV na madhara yake, aweze kuona dawa zingine na madhara yake, kwa sababu huwezi, hata kama una mapungufu ya matumizi ya akili kiwango gani, huwezi kulinganisha 4A9 na ARV. Ukitaka kulinganisha hilo, unadhihirisha au unadhihirishia umma kuwa ni kichaa kwa kiwango gani. Ni urefu wa mbingu na ardhi. Niliwahi kusema kwenye taasisi moja, nikasema ni ajabu kulinganisha V8 ya Japani na kulinganisha baiskeli Phoenix ya Kichina. Aidha utakuwa uko usingizini, aidha matumizi yako ya akili sio sahihi, aidha hujui unachosema au hujui unachofanya. Ni lazima ujue tena kwa nidhamu kuwa 4A9 ni maradufu uhodari wake, matumizi yake, faida yake na dawa zingine zote za mfumo wa kisayansi na majibu yake. Tulionyesha, na sio mara ya kwanza, tumeonyesha zaidi ya mara 5-6, na muda si mrefu tutaonesha. Mtu anayetumia, na ndio nakwenda kumaliza mazungumzo yangu mafupi katika siku ya leo. Mtu anayetumia 4A9 aendi kuvunja uasili wa kinga yake, anakwenda kuboresha uimara wa kinga yake. Na hii ndio dawa, kwa sababu mwili unapovamiwa hutengeneza kinga zinazokwenda kupambana na kitu kile. Kwa mfano, taifa fulani liwe lina upungufu wa kiusalama, utashtuka matukio ya utekaji, utashtuka matukio ya ajabu ajabu yakiendelea, kwa sababu usalama sio madhubuti. Usalama ukiwa madhubuti kwenye taifa lolote lile, huwezi kusikia matukio ya ajabu, kwa sababu watu wamejipanga vyema. Ndio mfano wa kinga za mwili. Kinga ikiwa madhubuti, maana yake hata likikukuta jambo, maana yake unaweza kukabiliana nalo ipasavyo, kwa sababu mfumo wa kinga zako linaweza kusambaratisha uasi ulioingia na ukawa sawa bila changamoto yoyote. Na hii ndiyo faida na ndiyo kazi kubwa ya 4A9. Kwa kuna kila sababu ya kuendeleza taarifa, kutoa taarifa kupitia mitandao ya kijamii, vyombo mbalimbali vya habari, ili Waafrika waliokuwa Uganda, waliokuwa Kenya, waliokuwa Tanzania waweze kujua ili wachukue hatua madhubuti. Leo nimetembelewa na kijana ambaye mama yake amefariki na